Huu ni mwendelezo wa Kombe la Mapinduzi ambayo yanaendelea kule visiwani Zanzibar, na leo ulipigwa mchezo wa robo fainali ambapo uliwakutanisha Dar es Salaam Young Africans ambao walishuka dimbani kumenyana na APR kutoka kule nchini Rwanda. Na taarifa ikufikie tu kwamba Dar es Salaam Young Africans wametupwa nje ya mashindano hayo katika hatua ya robo fainali baada ya kupokea kipigo kizito cha magoli 3. Kwingineko, katika mwendelezo wa kujiandaa na mashindano fainali za AFCON ambazo zitafanyika pale nchini Ivory Coast kuanzia tarehe 13 ya mwezi huu wa kwanza, timu ya taifa ya Tanzania leo ilishuka dimbani pale nchini Misri ambako walikuwa wakimenyana na timu ya taifa ya Misri, na matokeo ni kwamba timu ya taifa ya Tanzania imeambulia kipigo cha magoli 2-0, magoli ya timu ya taifa ya Misri yakifungwa na Mohamed Salah kwa njia ya mkwaju wa penalty, lakini goli lingine likifungwa na Mohamed Trezeguet. Timu ya taifa inaendelea kujiandaa kwa ajili ya mashindano hayo ambayo wataanza na timu ya taifa ya Morocco tarehe 13 kule nchini Ivory Coast.